Ya giza na mashujaa wa ukombozi. Katika kijiji cha Marenje kilichopakana na msitu mkubwa wa Kizingo, hali ilikuwa ya amani na utulivu kwa miaka mingi. Wakazi wake waliishi kwa kujishughulisha na kilimo na ufugaji wakiwa na mshikamano mkubwa. Hata hivyo, usiku mmoja wa giza totoro, uovu ulijitokeza kutoka msituni. Majitu makubwa yenye ngozi ngumu kama magamba ya mamba na meno makali kama mikuki yalivamia kijiji. Majitu haya hayakuwa na huruma. Yalikamata wanakijiji yakiwala bila kujali mayowe yao ya maumivu. Mifugo pia haikusazwa, ng'ombe, mbuzi na kondoo waliraruliwa vipande vipande. Mwenyekiti wa kijiji Mzee Kivuva alishuhudia kwa macho yake jinsi binti yake kipenzi Amina alivyochukuliwa mateka na kiumbe mkubwa aliyekuwa na macho mekundu yanayowaka kama kaa. Habari za shambulio hili zilisambaa hadi kijiji cha Vitsangalaweni, mahali alipoishi shujaa mashuhuri Musa. Musa alikuwa jasiri na hodari katika mapigano, mwenye weledi wa kutumia upanga na mshale. Aliposikia kilio cha Marenje alijua ni jukumu lake kusaidia. Aliandamana na Mumbo, rafiki yake wa dhati kutoka kijiji cha Mwavunde, ambaye alikuwa na nguvu za ajabu na uwezo wa kutumia rungu kubwa lililotengenezwa kwa mti wa muhuhu. Wakiwa na silaha zao za jadi, walifuata nyayo za majitu hadi katika mapango ya Kizingo. Ndani ya mapango hayo, waliona hali ya kutisha, mifupa ya wanakijiji walioliwa, na Amina akiwa amefungwa kwa minyororo mikubwa, macho yake yakiwa yamejaa hofu. Musa na Mumbo walipanga mkakati wa kumwokoa. Waliweka mitego kwa kutumia miiba mikali na mishale iliyolowekwa sumu ya miti ya kivumbasi. Usiku ulipofika, majitu yaliporudi kutoka kuwinda, mashujaa hawa wawili walishambulia kwa kasi. Musa alipenyeza upanga wake kwa ustadi, akiwakatata maadui, huku Mumbo akiwaponda kwa rungu lake lenye uzito mkubwa. Majitu yalijaribu kupigana, lakini walikumbana na shujaa wa kweli. Mwisho wa mapambano makali, jitu lililokuwa likimshikilia Amina lilijaribu kukimbia, lakini Musa alimfuata kwa kasi na kulichinja kwa upanga wake wa chuma kikali. Amina alikombolewa, machozi yakimtoka kwa furaha na hofu kwa wakati mmoja. Walirudi Marenje kama mashujaa waliotukuka. Wanakijiji walishangilia, wakifurahia ushindi wao dhidi ya maovu yaliyokuwa yamewasumbua. Mwenyekiti Kivuva alifurahia kurudi kwa binti yake na akawapa Musa na Mumbo zawadi kubwa ya ardhi na mifugo. Tangu siku hiyo Marenje lilirudi kuwa kijiji cha amani na hadithi ya Musa na Mumbo ikawa sehemu ya hekaya zinazopitishwa kutoka kizazi hadi kizazi.